Mwana Simba, mambo vipi?
Shwari shwari, mambo vipi?
Kama kawa, uko vizuri?
Niko vizuri kabisa kama Sako Simba, nimefika mapema sana hapa kwenye dimba la Mkapa. Niko hapa kwa ajili ya kuisapoti Simba yangu. Na ni Simba ambayo tunahitaji matokeo, sio matokeo ya suluhu wala sio matokeo ya nini. Tunachohitaji sisi ni matokeo ya kupata kuqualify kwenda kwenye makundi. Makundi ndio kitu cha muhimu. Simba hatujawahi kufeli, walikuja wakubwa zaidi yao, walikuja kina Al Ahly, wakaja tukawakanda hapa. Au ni mtoto mdogo tu. Tuna imani kwamba Simba na mashabiki wote wamejitokeza hapa kwa ajili ya kuja kuisapoti Simba yao, na wana imani kubwa na Simba yao, na wachezaji kama wachezaji wanajua kabisa kwamba hawa mafansi wa Simba Sports Club wamekuja kwa ajili yetu. Kwa hiyo wanahitaji na wenyewe wafanye kitu kizuri kama sisi tulivyojitokeza kwa uzuri zaidi. Wafanye vitu vizuri. Tunahitaji sisi ni magoli tu. Goli iwe goli moja iwe goli mbili. Tunachohitaji kwenda makundi. Makundi ndio nani furaha yetu sisi wana Simba.
Pengine kwa namna ambavyo mlicheza nao kule nyumbani kwao, hamna hofu?
Hatuna hofu. Wanasema mabululu, mabululu mimi namuona kawaida tu. Mabululu naona wa kawaida kabisa. Sisi tuna wachezaji ambao wana majina sana, ila watawafurahisha hapa kwa Mkapa. Tunataka tuwafurahishe. Wachezaji wetu hawana majina, wachezaji wao wana majina kina Mabululu, lakini Mabululu watakuja kukutana na Kitasa. Kitasa kilichomsumbua kule leo ndio leo kukutana vibaya zaidi, kwa sababu yule bwana yuko nyumbani. Anajua kabisa mashabiki wangu, Sheikh Fondoh Malone, mashabiki wangu wako nyumbani, wananiangalia mimi, nafanya vizuri zaidi. Yule haruki kichwa hata kimoja.
Kwa hiyo leo Al Ahly wameamka kuja kuteseka.
Wale wanakuja kuteseka, mateso wanakuja kuyapata. Leo wanakuja kuyapata mateso, hawatakaa warudi hapa katika dimba la Mkapa kuja kucheza na Simba, mateso watakayoyapata. Sisi tunasema kwamba kama Simba nguvu moja, ndio nguvu yetu moja kwa ajili ya kuja kuiangalia Simba yetu. Kwa hiyo watu tukae tayari kwa ajili ya kuangalia burudani saa 10. Saa 10 ndio itajulikana mbivu na mbichi.
Waliwafanyia vurugu kule kwao, wenyewe mmesema mnawakaanga. Hebu tuambieni wana Simba, vibe lenu likoje?
Sisi hatuwafanyii vurugu. Sisi vurugu yetu ni kwenye mpira. Mpira ndio utakaosema. Sisi hatuna mambo mengi kabisa. Wao wanafanya fujo mpaka na maskari wao, lakini na imani kwamba sisi hapa hatufanyi fujo. Sisi ni watiifu, watoto wa Mama Samia Suluhu Hassan, sisi ni watiifu sana. Tunakuja kufanya jambo moja tu, ushindi tu ndio utakaosema. Tunataka ushindi na sio fujo.
Leo Mheshimiwa Msigwa aje na kitita cha shilingi ngapi labda hivi?
Sisi hatutaki mengi, hata akija na milioni 10 inatutosha. Sisi hatuna tamaa ya pesa. Simba haina tamaa ya pesa. Sisi tuna tamaa ya kwenda mbali zaidi kwenye makundi na kwenye robo na kwenye nusu na mpaka kuchukua ubingwa. Sisi hatuna tamaa ya pesa. Pesa waachie wenye tamaa huko upande wa pili ndio wana tamaa ya pesa. Sisi tamaa ya pesa hatuna.
Wanasema kwamba Simba akifanikiwa kutinga makundi leo akimtoa Ahly, basi wanaiona safari ya Simba mpaka kwenda fainali. Ni kweli?
Kabisa. Hii timu tunayocheza nayo sio ya kupangwa nao kwenye game kama hii. Hii ilikuwa tupangwe nayo kwenye makundi, tukutane kwenye robo au kwenye nusu. Hii timu. Lakini kwa kuwa wameipanga hivi, tunawazalilisha, wanarudi kwao na kilio. Hawatapata goli hata moja hapa. Sisi tunashinda hii game.
Bwana, kila la heri.
Nashukuru sana mtangazaji.